TV.
Mtume akawaambia, ayajizu ahadukum an yaqraa thulutha alqurani fi lailatin. Sikilizeni vizuri Waislamu na mnaonifuatilia kupitia Mtoro TV live. Ayajizu ahadukum, hivi anashindwa mmoja wenu an yaqraa thulutha alquran, kusoma theluthi ya Quran fi laila, hivi mmoja wenu anashindwa? Fashaqqa dhalika alaihim, masahaba wakaona tabu. Waqalu, wakamwambia ayuna yutiqu dhalika ya Rasulullah, ni yupi kati yetu anaweza akasoma theluthi ya Qur'ani yote ya Rasulullah usiku mmoja? Faqala, Mtume akawaambia Allahu alwahidu samad thuluthul Quran. Rawahu Muslim fi kitabi salati almusafirin babu fadli qiraat qul huwa Allahu ahad, hadithi ya 812. Allahu alwahidu samad, ukisoma namna hii maana yake soma qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam, ina maana umeisoma theluthi ya Qur'an. Hiyo ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, Abu Huraira aliwaambia masahaba, uhshudu, kusanyikeni, uhshudu, sogeeni, uhsudu, itaneni, kusanyikeni, fa inni saaqra'u alaykum thulutha alquran, leo ninataka leo nikusomeeni theluthi ya Quran. Masahaba wakakusanyikana, wakaitana, wakaitana. Fahashada man hashad, akaja aliyekuja. Thumma kharaja nabiyullah, Abu Huraira anasema kisha mtume wa Allah akatoka. Faqaraa qul huwa Allahu ahad, akasoma qul huwa Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad. Mtume aliposoma namna hiyo, thumma dakhala, akaingia ndani. Faqala ba'duna li ba'd, Mtume aliposoma tu qul huwa Allahu ahad, akaingia ndani nyumbani kwake. Alipoingia ndani, faqala ba'duna li ba'd, Abu Hurairah anasema sisi kwa sisi tukaanza kuulizana, inni ara hadha khabaran jaahu minas samaa, nadhani hii aya imemjia kutoka mbinguni. Fadhaka alladhi adkhalahu, hii ndio sababu ambayo imemuingiza kurudi ndani. Thumma kharaja, Mtume akatoka tena ndani baada ya kusomea aya moja. Faqala, akaambia inni qultu lakum, mimi nilikwambieni, saaqra'u alaykum thulutha alquran, nitakusomeeni theluthi ya Quran. Ala, nayo ni ipi? Innaha ta'dilu thulutha alquran, hakika hii ni sawasawa na theluthi ya Quran. Sasa ndugu zangu, hii ni hadithi katika Sahih Muslim, katika kitabu Salatul Musafirin, mlango wa kitabu Salatul Musafirin ni kitabu namba 6, mlango namba 45 na hadithi ya 812 ambayo anaisimulia nani? Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sasa baada ya aya hizi, hadithi hizi, Imam Al-Qurtubi rahimahullah akasema hivi, qala ba'dhu ulamai, baadhi wanachuoni wanasema hivi baada ya hadithi, innaha adalat thulutha alquran, hii suratu Ikhlas imekuwa ni sawasawa na theluthi ya Quran, liajli hadha alism, sababu ya hili jina, alladhi huwa as-samad, sababu ya as-samad, jina as-samad, fa innahu la yujad fi ghairiha min as-suwari, hii samad haipatikani katika sura zote katika Quran isipokuwa katika hii sura. Wakadhalika ahad, pia vile vile ahad haipatikani katika sura yoyote. Ndugu zangu, la ilaha illa Allah, tujifundishe, tujizoeshe kuisoma hii sura. Hapa
Utaratibu uliokutengeneza ndio tabia hizo na ndio elimu. Hamwezi kuchukuana tu, maana yake mmepata utaratibu uliokuendana na elimu. Ukiupata utaratibu usioendana utapata kilichokuwa na
katika moja ya fadhila, tuimalizie hii sura.
unakwenda kufunga ndoa kwa utaratibu.
Hadithi nyingine, Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi asema shaka rajulun ila rasulillah alfaqra wa dhiqa almaisha, kuna mtu mmoja alikwenda kumlalamikia Mtume. Naomba mnisikilize vizuri, sijui mtachukua kama kilinge. Nisikilizeni vizuri sana, mnanisikia? Sura Ikhlas hiyo, kilinge hicho.
Sio sema Sheikh Rusaganya bana, mambo yangu mazito bana, dua naomba dua zako, nitakupiga hela mimi. Nitakwambia lete ndimu tatu na macho ya samaki afu na kucha za paka. Afu nitakwambia vile vile lete nywele zako za kwapani. So unajua wataalamu wenye kazi zao hizo wanavyofanya, mnapigwa hela. Sasa umeshindwa kumwambia Mungu ya Rabbi. Sasa unakuja kwangu alafu ndio wakati mimi nadaiwa kodi ya nyumba na kufanyaje? Na kupiga bonge la mziki. Sawa? Sasa mtu mmoja shaka rajulu ila rasulillah, alikwenda kulalamika mtu mmoja kwa Mtume alfaqr, akamwambia ya Rabbi, ya Rasulullah, ya Rasulullah, mambo yangu yamekuwa magumu, wadhiqa almaisha, maisha ni mazito, mambo yangu ni mazito ya Rasulullah, niombe dua gani? Mpo hai hampo hai? Nakuulizeni, mpo hai hampo hai? Haya, watu wa Maokoto mnanisikiliza? Sawa. Ni mtu amekwenda kwa Mtume. Naam. Hakuna uchoyo hapa. Sawa, washindwe wao, kila mtu asikie. Sawa. Mtu mmoja amekwenda akamwambia, ya Rasulullah, hali yangu imekuwa ngumu, mambo mazito, kazi zangu haziendi, nifanye nini? Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia, sikiliza hiyo, idha dakhalta albaita, utakaporudi nyumbani kwako, umeingia ndani, fasallim, toa salamu, assalamu alaikum, in kana fihi ahadu, kama kuna watu, wa in lam yakun fihi ahad, kama hakuna mtu mwingine, fasallim alayya, sema salamu alayka ya Rasulullah. Waqra qul huwallahu ahad marratan, soma qul huwallahu mara moja tu. Tumeelewana vizuri? Ile maana akaondoka. Mtume amwambia utakaporudi nyumbani kwako, ukiingia ndani tu, chukua kwa mfano kwa wale ambao hamjaoa, nyumbani kwako ni wapi? Chumba chako, si ndivyo inavyokuwa? Lakini kwa mtu ambaye ana familia sawa, na kuna mtu ana familia lakini bado vile vile amepanga, labda ana vyumba viwili, lakini pale anapoingia chumbani yeye na mkewe, pale ndio nyumbani, chumba cha watoto, maana yake atoke hapa chumbani aende chumba kingine, haiwezekani. Sasa ile maana sawa, fafaala rajulu, yule maana akafanya kama alivyoelekezwa na Mtume. Kila akifika nyumbani, salamu alaikum wa rahmatullah. Kuna mtu kaitikia, hakuna mtu, sawa, lakini sio salamu ya kukera watu, salamu alaikum wa rahmatullah. Na kama hakuna mtu hawakuitikia, anasema salamu alaika ya Rasulullah. Sasa yule bwana fafaala rajul, yule bwana akawa amefanya. Alipofanya vile ikawa ndio uradi wake, kila akiingia ndani, salamu alaikum wa rahmatullah. Fa adarra Allahu alayhi rizqa, Allah akamtiririshia riski, mambo yakanyooka. Hatta afadha alayhi jiranahu, mpaka akawa yeye sasa anawasaidia jirani zake, mambo yalivyonyooka. Tumeelewana vizuri? Sawa, tumeelewana vizuri? Kwa ina maana kila unaporudi nyumbani, chukua hiyo. Kila unaporudi nyumbani, umetoka msikitini, umetoka kazini, wapi, salamu alaikum wa rahmatullah. Maana yake ni kwamba ikiwa utafanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Sasa siku zote tunapokuwa tunapata nyiradi ama adhkari kama hizi, tusiwe tunafanya kwa ajili ya kujaribu, fanya kwa yaqini.
Hii ni Mtoro TV.